Watu wanne wameuawa kwa kupigwa risasi na polisi huku wengine wakijeruhiwa katika eneo la Kolongolo kufuatia rabsha baina ya polisi na wananchi katika kaunti ya Trans Nzoia. Inaarifiwa kwamba spika wa bunge la kaunti ni mmoja wa waliojeruhiwa. Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi yuko katika eneo hilo na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe zaidi kutoka huko Kitale. Shitiabayi, habari za saa hizi na je, hali iko vipi kwa sasa?
Si jambo Mwanahamisi, katika eneo la Kolongolo kaunti ya Trans Nzoia ni hali ya huzuni katika eneo hili baada ya watu watano sasa, idadi imefikia watu watano ambao wameaga dunia, kwa sababu kuna wengine ambao wameaga dunia, aliaga dunia akiwa katika hospitali ya rufaa ya Kitale. Japo wenyeji wa eneo hili wanasema kwamba ni watu zaidi ya 8 ambao walipigwa risasi na kuuawa hapo jana, lakini ile ambayo tumethibitisha kutoka katika hospitali, kutoka kwa vyombo vya madola, wanasema ni watu watano wameuawa hapo jana mwendo wa saa 11 baada ya rabsha baina ya polisi na wakazi wa eneo hili kutokea. Rabsha hiyo ilitokea mwendo wa saa 11 baada ya wakazi kuweza kulalamikia kwamba polisi walikuwa wanampiga mshukiwa mmoja aliyekuwa amenaswa kwa sababu ya kumpiga mkewe na alikuwa anapelekwa katika kituo cha polisi. Ndiposa raia walijaribu kuwauliza polisi wasiweze kumpiga mshukiwa huyo, waweze kumpeleka polepole katika kituo cha polisi, na rabsha ikaanza hapo, mtu mmoja akapigwa risasi. Baadaye maafisa wa kikosi cha kupambana na ghasia kutoka eneo la Chepchoina waliweza kuingilia mahali pale na kufyatulianaji risasi ukaweza kuzuka katika eneo hilo. Na spika wa bunge la kaunti ya Trans Nzoia alipokuja pale kujua kilichokuwa kikiendelea, pia aliweza kujeruhiwa katika rabsha hiyo. Nitazungumza na mmoja wa aliyeshuhudia kisa hicho, japo niko katika boma la Joseph Walela aliyempoteza mwanawe hapo jana. Pia nitazungumza naye baadaye, lakini nilikuwa nataka tu huyu atuambie, je, iliweza kutokeaje ndiposa rabsha hiyo ikatokea na kusababisha maafa, na pia zaidi ya watu 8 wameweza kujeruhiwa na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Kitale. Hebu tuambie ni nini ilitokezea ndiposa rabsha hiyo ikatokezea?
Mimi nilikuwa natoka sehemu za Tenda Kwanza, ninaenda Kolongolo, na wakati nilifika Kolongolo nilipata watu wamejaa, umati ya watu. Kuna jamaa alikuwa amekosana na mkewe na mke yake alikuwa amemshtaki kwa polisi. Wakati mke wa huyo jamaa alishika P3 akamaliza, wakaenda kushika huyo kijana. Huyo kijana akawekewa pingo mkono moja, wakaanza kupambana na polisi. Kuna kijana anaitwa Morsi Walela alienda akamwambia polisi, akamwambia hii ni mambo ya familia, mbona mmeingilia haya maneno? Askari alisonga tu nyuma mita 2 na kupiga hao vijana wawili risasi moja, wakakufa hapo hapo. Yangu ni hayo.
Hiyo ndio ilileta hii production yote.
Hiyo ndio ileta shida yote. Naitwa William Masinde kutoka Kolongolo.
Pia nitazungumza na wazazi wa mwenda zake waweze kutuelezea, je, mwanawe alikuwa ni mwana wa aina gani katika wakati walipokuwa akiishi naye. Hebu tuambie mami, kijana yako alikuwa kijana wa aina gani na vile umempoteza, umepoteza mtoto wa aina gani?
Mtoto wangu nilikuwa nampenda, na mtoto ni mpole, mtoto ako na marafiki wengi, mtoto mwenye anacheka tu, awe mzee awe kijana awe mtoto, mtoto yangu anafurahia tu. Mwendo wa siku ya jana mimi nimekaa tu kwa hii boma, nimetengeneza lunch, watoto wamekula, na mtoto anasema mama, nipe pesa niende ninunulie mtoto ya ndugu yangu pesa nguo kwa sababu ya kujibadilisha hapa. Na mtoto wangu nilimpa pesa, akaniambia mama, nipe simu yako niende nikutolee pesa. Nilimpa simu, mtoto akaenda. Bila alifika njiani akapata ndugu yake mkubwa ako na gari, wakapanda wakaingia kwa hiyo gari. Kama mimi ninaona hivi. Mimi kurudi kwa hii boma, kabla sijafika kwa boma hapa niko tu penye gari hiyo iko imesimama. Naona pikipiki nyuma yangu.
Hebu tuambie, ungelipenda serikali ifanyaje kuhusiana na mauaji haya ambayo yametekelezwa?
Ningependa serikali wanisaidie kwa sababu mtoto wangu amekufa, kama ni mpole, ako na furaha. Bila serikali kunisaidia, hawatanisaidia yoyote, kwa sitakuwa na nguvu. Hakika ninaomba tu serikali wale ambayo wameona, wameshuhudia hii maneno, wanisaidie. Kwa sababu mtoto yangu alikuwa angali kijana, ninategemea yeye, kwa sababu wengine wako nje, wamenunua nje. Nilikuwa nimepaki kwa boma peke yake.
Kama ulivyosikia Mwanahamisi, wakazi wa hapa sasa wanataka serikali ihakikishe kwamba inalipa ridhaa familia ambazo ziliweza kuwapoteza wapendwa wao hapo jana. Nimeweza kuzungumza naye pia Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Erastus Mbui ambaye amesema kwamba yule afisa ambaye alihusika katika purukushani hiyo tayari ameweza kutiwa mbaroni na maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi wa kina kuhusiana na swala hili. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Kolongolo, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi.